Bro, nimekusimamisha hapa juu niko na issue fulani bana. Unajua huyo bro yangu mwenye tunaishi naye huyo. Eh? Sasa nimemwambia kuna shore wangu anakaa mdemu yani.
Amefanya aje?
Eh? Aniachie nyumba kiasi. Imagine kuachia mtu tu nyumba. Aende hata akae hata kwa barabara hesabu magari. Eh? Hata tuwezi kaa sana na demu kwa nyumba. Ni kitu ananinyima bana, ananinyima nyumba bana. Eh?
Sasa ukaamua ukuje kwangu, mimi ni landlord ama mimi ni caretaker nasimamianga manyumba?
Hapana yani. Ah.
Ulitakaje?
Wezi mtu tumeimba na wewe studio, tumeshare microphone moja.
Sasa hapa ni kuimba ama ni nini? Ewe,
Wewe sio ni msanii mwenzangu bana bro. Nisaidie keja yako tu leo. Unaweza jipea tu kwa shughuli kidogo tu.
nikusaidie nini? Unichafulie malazi? Wacha nikwambie.
Ona tutatoa hata malazi yote, tulale kwa matandiko basi.
Nani alikutuma uende ukatie demu na una mwelekeo mbele wala nyuma? Why are you wasting your time, my friend? Focus with your life. Achana na mambo na wasichana. Wasichana hawatakusaidia kitu. Achana nao. Kama brother yako amekunyima, anajua you are still young. Mbona unapishana na wazee?
Bro, saa hizo unajua siku moja huwezi jua ya kesho bro.
Mi sikupei nyumba.
Kesho hiyo unaweza hitaji msaada wangu bro.
Hiyo ndio kitu umenisimamishia hapa.
Na mimi nitakupea nyumba yote.
Unanipea nyumba nimekuomba. Kitambo ukuwe na nyumba, mimi nitakuwa niko na nyumba ngapi? Wewe, wacha nikwambie. Nguruwe huwa anajikaranga kwa mafuta yake. Mtafuta cha mfunguni hali wali mkafu. Na sikudanganyi. Na usiai nisimamisha tena. Sawa? Kama tunakutana studio, acha iishie studio.
Sisi tumeendanga maji kwa mtoni wewe.
Sasa kwenda maji na hii story inaendana.
Pamoja, tunachunga ng'ombe pamoja, tunapiga ndege pamoja.
Pam. Wacha nikwambie mambo na wasichana, mimi wasema ati huyu alipea msichana mimba kwa nyumba yako. Sitakubali.
Nitatoa song ni kudis.
Na disi naye.
Nitakutolea song, huwezi yaani nyumba peke yako unaninyima. Hebu kuko sawa, si ndio?
Lakini sile ilikuwa inafaa tukue date.
Ilifaa lakini bro yangu, rafiki yangu, yani bro rafiki yangu, as in yani
Babe, siuongee. Sasa kwa nini unajimuma mdomo?
unajua jaribu kuongea na bro yangu, tunaishi na bro yangu, so niko nimejaribu kuongea na yeye aniachie nafasi leo, lakini amekataa. Nimeenda nikajaribu tena rafiki yangu, rafiki yangu naye ananitusi. Yaani imagine rafiki yangu ananitusi juu nimemuomba nyumba.
Lakini babe, wewe ukuangi serious sometimes. Sasa hii unaniambia nini?
Mimi sikuangi serious aje?
Babe, hatukuangi serious na hii relationship yetu.
Nimejitahidi. Yaani I wish ungeona tu vile najikakamua kuomba nyumba.
Sasa huku kama uko sasa basi huku ni wapi?
Huko. Huku ni place tu ingine nzuri. Si unacheki hata vile imetulia. Yaani hata haina mambo mingi.
Baby, haki kwenye unanipeleka mi hadi sifurahi. Sasa una kwenye umenileta inafaa hata huku umenipeleka out.
Maybe sioni tumetoka ghetto, at least huku kumetulia, kuna nyasi. Huku umeona ghetto nyasi wewe?
Si nimeiona. Eh.
Babe, acha hizo bana. Ipo siku.
Sasa unanikuja unanipeleka na huku watu wamepelekwa ma out. Sasa una mimi kwenye umenileta huku hata sijai kuja huku.
Babe, kwani tuko in, si tuko out huku nje.
Ai. Pana out ya kukula, ya kukunywa hata soda.
Tukitoka hapa tunapitia kwa kibandaski pale Mandondo. Kwani babe, yani
Babe, aki unafanyanga saa zingine najiona tu mimi sina boyfriend.
kwa nini ama juu mimi unioni yani?
Au nifurahishangi saa zingine.
Saa aje, nini mbaya yani?
Unanitreat vibaya babe.
Siuongee.
Ni hadi utafanya nianze kulia saa hii babe.
Usilie, usilie. Usiku nitaona. Nitapata tu nyumba yangu siku moja.
Baki mimi sitakubali mambo yenye unanifanyia babe.
No.
Mimi hadi unifurahishi sasa.
Nyumba nitapata tu, tutaenda tukae huko siku moja, tukae tu 48 hours kwa nyumba peke yetu tu.
Ikiwa hadi
Tufanye mambo mpaka hata ushangae.
mi venye ulinikataa uliniambia uko na hao. Sasa unaniambia sijui uliambia brother yako. Kwani brother kaenda kupea nyumba babe, surely. Hiyo ni nini sasa?
Hakuna mbinu nyingine ningetumia au ungenikubali, unajua. Mimi ningekuja tu direct nikwambie sina nyumba, au ungenikubali, unacheki.
Lakini si ungeniambia hata kama nitakataa nikatae.
But keep one thing in mind, mi ni msanii.
Mhm.
Na mi hupiga mashow, acha nikwambie. Siku moja nitapiga show ya Domob 100K.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nichukue nyumba yangu pap. Mi ni msanii babe. Siku moja nitapiga.
Bi nakupenda sana lakini kwenye tumefika haunipei hope.
Kuwa tuna hopes, ipo siku. Sawa.
Kwani hii siku yako itaifika lini babe?
Vumilia tu, mi bora usipe boy mwingine.
Ai, babe mimi nimeshaboeka na wewe. Yaani sitaki mambo yako.
Ai? Yaani uko serious? Mademu siku hizi waelewange mambo. Uko na maspidi. Nyumba tu. Hata hapo kuna kamsituni tu kazuri ninge. Lakini hata nimesubaa nini? Kitu ningefinya tu hapa hivi. Ah, shit.
Hey. Hey, lini?
Yes.
Ukaje?
Niko poa, natoka church. Niambie.
Natoka church.
Mm.
Hata mimi nimekuwa na matembezi tu.
Mhm, ulikuwa unaenda?
Kwa naenda kudrop ngoma kali hapo.
Ngoma gani hiyo?
So ski juzi nimekuwa na Conscience, nimekuwa USA na Conscience.
Serious?
Mi ni mtu niko na pesa kitu ya kwanza. Hata wewe hujai jua niko na gari.
Mi hadi sijaijua.
Niko na gari, una naendanga USA usiku, mchana narudi Kenya.
Mhm.
Yaani watu hawezi nielewa. Hata unaona Roba.
Eh.
Roba ananijua. That's why anapenda kuja penye niko usaidizi. Anapenda kujilialia sana.
Guy, kumbe uko na pesa hivyo?
Niko na pesa, yaani hata shida tu sina mtu wa kunisaidia kukula hizo pesa.
Aha.
Mimi niko na pesa, magari niko nazo. Yaani naona hata kukimbiza gari inaniwestia time, heri nitembee tu kwa mguu. Si unaona?
Guy, acha kufanya nifurahie. Kumbe
Mimi hata unaona mimi niko na mali tena, mimi natoka kwa familia yenye najiweza. Unajua Roba ni mtu anatoka kwa familia tu poor. Hayo jamaa hata sijui nilimtoa wapi. Ni venye tu anapenda kujipendekeza kwangu. Naonanga wewe unampenda tu. Sasa unampendeanga nini? Wewe jamaa hata hana kitu.
ah, na mbona umeongelelea Roba tena?
Si wewe unakuanga mtu wake. Na mimi nimekupenda. Wewe unaona mimi nakumezeanga tu hata nilikataa, alikuwa amekuja kuniomba nyumba. Ati sijui hiyo mlikuwa na date. Mimi nikamnyima.
Haya.
Nikamnyima juu nilijua sasa mimi atakulaje na mimi nakupenda.
Acha kunifurahisha.
Nakufurahisha.
Eh.
Sasa wewe unaona aje? Si umuache tu nipende mimi.
Ah, mi siwezi acha Roba.
Wewe muache tu. Wewe jamaa hata mimi sioni future yake.
Hadi na by the way sijui nilipendea nini Roba by the way.
Mimi hata sijui wewe ni kama uko confused. Huyu jamaa anatumianga labda dawa. Unajua nyanya yake alimpea labda dawa. Alimpea dawa akakuingiza box nayo.
Guy,
Sikudanganyi. Mimi siwezi nikakudanganya. Huyu jamaa ana ukweli, huyu jamaa anatoka Bungoma, nyanya yake sijui ni mzuri ama huyo alitumia dawa.
hebu niambie ukweli.
Msichana mrembo, wewe hufai mtu kama wewe, unafaa watu wa pesa kama sisi. Wewe unaona shati kama hii, a lot of money, nunua 10K.
Eh.
Ona kiatu. Pesa, pesa inakufunja. Yaani kila kitu ni pesa tu peke yake.
Na nikuulize, hauna girlfriend?
Ah. Hii nimekaa hata single miezi nini miaka mingi sana. Sasa naonanga tu hata hakuna haja sasa mimi ninakuindanga tu wewe usiku na mchana.
Sasa kama uko na pesa na una girlfriend.
We hao wanakuanga tu mabeshte. Hao wanakuanga tu mabeshte.
Ah, we ni kama kuna kitu Roba amekutuma ukuje unijaribu.
Hapana. Sasa atanituma ache na mimi nakupenda.
Hawa kuna mnaweza ongea na Robert akuje ukuje unijaribu kama nikiingia box yako.
Nakupenda. Hapana. Huyo jamaa hata si anashindwa ati akupeleke wapi, yani ako tu na ma stress zake. Sasa hata mimi ndaongea na yeye nini? Mimi nimekuja hapa mimi wewe mwenyewe ufunguke roho niambie unanitaka.
Ai, mi sijai kupenda.
Unanipenda.
But kwenye umeniambia uko na pesa, Naona
Niko na pesa. Ai, wewe huoni? Ama unataka siku moja nikupeleke date?
Aki hadi umefanya roho ya
Nikupeleka date hata siku moja nikuchafue tu na mandondo tu yani na chapati na chai.
na tukienda utaambia Roba.
Siwezi mwambia. Siwezi mwambia mimi ndakupeleka out.
Umeongea tuko na pesa, gari, hadi na uko na simu kubwa.
Si uone simu. Wewe ona tu simu. Kali sana. Hii nilichukua kwa Safaricom.
He.
Ni ya kulipa mdogo mdogo.
Mimi hadi Roba hajai nibaia simu.
Awo jamaa sasa hata ana simu ananiombanga niko na simu mingi kwa nyumba. Yaani nalalia tu masimu.
Ukweli. Aki usifanye twende saa hii kwako.
Alafu sasa mi nilitengeneza tapu tu ya soda.